Mkuu wa Wilaya ya Newala Mheshimiwa Aziza Mangosongo amewataka wakazi waishio pembezoni mwa mto Ruvuma kwenye bonde la Lipeleng'enye kuhama mara moja ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo vifo kutokana na mvua zinazoendelea wilayani hapa. Mheshimiwa Mangosongo ametoa agizo hilo akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo tofauti yaliyogeuzwa makazi na wakulima katika bonde hilo lenye mamba wengi, ambapo amesema serikali haipo tayari kuona wananchi wake wanapata shida na kugharamia matatizo yanayoweza kuepukika.
Mwenyekiti, hii nyumba hapa iko jirani, maji hapo yamejaa mpaka hapa na wanasema anafikaga mpaka hapa. Si waambie wananchi wasogee. Kipindi hiki kweli cha kukaa hapa. Hiyo mama yuko wapi? Basi aje. Mama. Mama kaenda wapi?
Mwenye nyumba huyu hapa.
Mwenye nyumba ni wewe? Mama yule?
Naye kaenda huko.
Wewe unaishi wapi?
Hapo.
Na mama anaishi wapi?
Yeye anaishi pale mbele.
Wewe ndo unaishi hapa? Na mume wako yuko wapi?
Yupo huko.
Wapi?
Kule tunako na paki paki. Hapa hayafiki.
Eh?
Hayafiki sana.
Wewe usimsemee unaishi huko, huyu ndo anaishi hapa. Eh, nyewe mna hatari. Sasa muondoke sasa hivi. Mvua zimeanza, si ndio? Ehe, huwa si mnajua maji huwa yanakuja na kutoka muda gani? Hama, hamia kwa huyu au hamia kwa mama kule. Tupo sawa? Wakwe zako wanaishi wapi? Ehe, kaishi kwa wakwe zako kwanza, huku uondoke huku.
Pia mwezi wa tano kuanzia kwenye tarehe 25 25 zinaweza zikaishia zikabaki zile za rasharasha.
Sasa huu mwezi wa pili, kuna mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, na mvua haitabiriki tena, usiku maji ndio yanajaa kweli kweli, mmeshalala humo ndani. Kuna usalama? Lakini vile vile kuna mamba. Ikitokea mtoto kaliwa na mamba, mwananchi mtu mzima kaliwa na mamba, anaanza kukimbilia wapi akitoka hospitali? Semeni nyinyi wenyewe. Aenda wapi?
Kwa mkuu wa wilaya.
Ehe. Yaani nyinyi hapa sasa hivi tunaongea, lakini akishaliwa na mamba mtoto au nyinyi watu wazima mmeliwa na mamba, cha kwanza ofisini kwa mkuu wa wilaya, tumeliwa na mamba, tusaidie msaada. Sasa ili kwa sababu gani mamba anapokung'ata kilema cha miaka, si ndio? Utatoka mguu, utatoka mkono, hapo ndio umepona. Lakini vile vile wengine wanapoteza maisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo haya yote tuyatazame. Tuna watoto wetu kama wanategemea baadaye ndio watakuja kuwa viongozi baadaye hawa, ndio watakuja kuwa walimu, madaktari wa baadaye hawa. Kwa hiyo tutengenezee mazingira ambayo ni mazuri, wawe sehemu salama, tusikae kwa hofu. Ili tukae kwa usalama, basi kule muhame, murudi huku. Tupo sawa ndugu zanguni?
Sawa.
Tumekuja leo kuwaambieni kwa ustaarabu tu. Sasa huko nikisikia mtu kaliwa na mamba kuanzia leo, mtu sijui kafanyaje, sijui kazama kwenye maji, sitamuelewa.
Kwa nayo saikolojia hii ni ngumu zaidi, hususani wakulima wa huku, kwa sababu huku kuna maeneo ya kufanyia kazi ya kulima na tunaruhusiwa tuende tukalime kule, lakini tusifanye makazi ya kudumu kulingana na muhula huu kama tulivyo nao sasa hivi masika. Tukiangalia mfumo wa mwaka huu, jiografia tuliokuwa nayo ni ngumu sana kwa huku sasa hivi.
Kutoa elimu. Kwa upande wako umepokeaje hiki ambacho yeye amekizungumza?
Kwamba alichokiongea nimekishukuru kwamba kimeshanifikia, kwamba kesho na kesho kutwa naweza nikatoka mimi pande nyingine, kwa sababu haya maafa mimi mwenyewe kwamba nimeshayaona tayari.
Umeshayaona. Kuna jambo lolote limekukuta baya?
Hakuna.
Ila watu wa karibu, mfano kama mamba au mazingira yenu au maeneo yenu kuingiliwa na maji, umewahi kukutana na tukio kama hilo?
Kuna watu waliwahi kukutana naye, lakini mimi.
Kwa upande wako wewe umepokeaje elimu hii?
Ili mimi nimelipokea na nimeliona kwamba huko sio kuzuri kuweza kukaa. Kwamba kama huko ni shambani basi unaweza kuwa umetoka ukawa uko huku.